There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Akija juu mukamate, akija chini mukanyage, we Senior Dave muombe, lakini huyo ni mchawi. We Senior Dave, lakini Senior Dave ananichekesha mimi. Swali, Senior Dave. Kama uliona pastor anaombea DCI Fred, anakemea pepo, anaomba almost 1 hour full. Pastor anaomba ndio uchawi uliokuwa umewekwa ndani ya DCI Fred uondoke. Unajua, kuna kitu hapa nataka kuwaelezea ambacho ninaangalia ninashangaa. Why Senior Dave is doing this? Is Senior Dave a comedian? Senior Dave yeye alikuwa akaona vile pastor alikuwa anakemea pepo. Na imagine hii pepo yenye iliyoko ndani ya DCI Fred si makao yake, ililetwa tu ikawekwa hapo, si mahali inakaa, lakini ilichukua almost a full 1 hour kuomba, kuikemea, kuifukuza mpaka itoke, bado iache watoto, alafu tena watoto wakemewe, ndio sasa iweze kuondoka. Na ukumbuke hapo mahali imeshikilia hiyo pepo ya kichawi hiyo, mahali imeshikilia sio kwake, ni mahali tu imewekwa, ambapo una expect inafaa kutoka haraka, manake hapo si mahali inafaa kuwa. Can you compare it na mchawi mwenyewe? Can you compare it na yule mtu mwenye sasa ana possess au majini hayo masetani yako ndani yake, na ndani yake ndio makao ya hao mauchawi. Alafu eti Senior Dave anamuombea yule gaidi mwenye walipata huko. Senior Dave, hayo maombi hayatamsaidia huyo gaidi hata kidogo. Mimi niliona Senior Dave amewekelea mikono, shindwe, shindwe kwa jina la Yesu. Senior Dave, utachoka na hakuna kitu utageuza. Huo ni ukweli, by the way. Let me tell you the truth. Senior Dave anasikianga aombee hao watu, yani kama inawezekana awaombee wote wawe watu wazuri, wageuke na hata mmoja asipotee. Hiyo ndiyo nia ya Senior Dave, na anatamani sana ingewezekana wageuke kweli. By the way, Senior Dave was to be a very happy man atakapoona kitu kama hiyo imefanyika. Lakini sasa wapi Senior Dave? Huyu mtu amesha possess yale mauchawi yako ndani yake, yeye ndiye anayapeana kwake. Kutoka si 1 plus 2. It's a very hard work na sio rahisi. Na kwa sababu yeye mwenyewe hajakubali aweze kuombewa yakamuondoka, hata ukimuombea you are doing a useless work. Huo ndio ukweli. Ndio manake nimeanza nikikupatia comparison ya kile chenye DCI Fred alifanyiwa na hicho chenye ulikuwa unataka kufanyia huyo mchawi. Manake DCI Fred roho yake si roho ya mauchawi, si roho ya masetwani, yalifanya tu kuwekelewa hapo, na kuna mahali yamepandwa. Sasa tofauti ni hii, kuna mahali yamewekelewa na kuna mahali yamepandwa. Ni wapi? Kwa mfano uende upate huu ni mti umemea, huu ni mti umemea hapa, na huu mti mwingine ukatwe uwekelewe hapa. Ni wapi itakuwa rahisi kufuruta ile mti uitoe? Ni mahali imewekelewa. That is the difference. Kumaanisha kwa DCI Fred hii mti ambayo ni uchawi ilikuwa imewekelewa tu, so it was easier kuyatoa. Lakini imagine ilichukua pastor Almost a full hour kuvuruta hicho chenye kilikuwa kimewekelewa hapo. Compare to what Senior Dave was doing. Senior Dave, kazi zingine achia watumishi wa Mungu. Hiyo itakuwa ngumu na hautaweza. Utachoka tu bure. Kitu chenye unaweza ukafanya kizuri ukaweza kumsaidia huyo mchawi ni kumsogeza kwa moto. Hiyo ndio kitu tu unaweza ukamsaidia, yaani kitu mzuri. Hiyo nayo inawezekana. Ni kumshika, umshike vizuri kabisa, moto, washa moto kubwa sana, wekelea yeye ndani. Hiyo nayo inawezekana tena vizuri sana. Mtu kama huyo ni wa kuchomwa, hiyo story iishe, kila mtu asahau. Lakini kama ni kumwombea, hey, hiyo ni kama uniambie umeenda kwa yule mchawi yule mwenye aliroga DCI Fred na uko kwa nyumba yake, hapo kwa nyumba yake, alafu muambie piga magoti chini tuombe, umwekee magoti chini uanze kumuombea. Akiwarai, hata kama wewe ni muombezi njia gani, haiwezi. Manake number one, huyo mtu atakubali kuombewa. Yeye mwenyewe atafunguka roho aseme wacha mimi nimeacha hizi vitu zote nataka kuombewa. Atafanya hivyo. Kitu ya pili, uko katika ngome yake, uko kwake nyumbani, mahali hizo mauchawi amesiweka, yani mahali ameweka ile mizinga sasa, mahali kila kitu kiko, kumaanisha sehemu hiyo uwepo wa Mungu hata kidogo hakuna. There is nothing that is there which is associated with God. Unaweza ukapata it's only you vile umefika hapo, wewe tu peke yako ndio uko associated na Mungu na umeingia hapo. Hata malaika mwingine yenye yanakulinda yashaanza kutoroka, maana umeingia into a very different territory. Hiyo ni namba 2. Huyu mtu amesha occupy roho yake na ameipeana kwenda kwa huyo shetani. Sasa tell me, will it be easy for you to remove that demon from that person? It is not. Hapo sasa inabaki na jibu moja tu ambalo hao watu wanafaa kufanyiwa. Kwanza huyo criminal mwingine mmeshika hapo, mmesema mchome, lakini mkasema mtamchanganya na yule mzee. Hao watu tafuta wao, enda funga yeye kwa ile kitanda yenye iko hapo kwake kwa nyumba. Chukua na huyo mzee, funga yeye hapo. Pata na yule mama ya OCS, ile mwanamke yenye ilifanyia DCI Fred uchawi. Pata hiyo mwanamke, leta na yeye, funga hapo kwa kitanda. Sasa funga yote, mwaga tu kama mafuta ya taa kidogo ama ka petroli, rusha tu kidogo. Wewe simamia kwa mlango, wewe liko going away. Rusha kiberiti, wewe ukiwa unaendanga. Ukiwa unaenda, wacha everything hapo. Kitambo zile usi zinakatika, zile kamba ziishe, kitambo godoro inachomeka iishe, kitambo hiyo nyumba inachomeka iishe, mchawi atakuwa ameimba, atakuwa ameacha uchawi. I'm telling you the truth, atakuwa ameacha uchawi. Uchawi hana tena, maana hayumo. Na hiyo ndio kitu watu kama hao wana deserve. Kwanza mimi nitafurahi sana nitakapoona nyumba ya huyo mzee imeletwa chini na moto, imeisha. That is when I will be happy. Manake nimewaambia since the first day, that house it has a very big secret ya kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Iko na secret kubwa sana, kubwa tena sana. Maana kama unaweza ukakumbuka hata DCI Njagi aliwahi pelekwa kwa huyo nyumba. Baba Kafue alipelekwa kwa huyo nyumba. Chorea used to stay there. Bravo also visits that nyumba. OCS stays there. So that is the house ambayo imebeba magaidi wote. My people, wacha tusaidiane. Mimi I will just tell you what is going to happen. Kama Tutapata hiyo nafasi, we will organize, help Senior Dave bring that house down plus those wachawi. Hiyo ndio kitu tu inaweza kikawasaidia, sio kuwaombea. Maana hawajakubali kuombewa na kugeuka. My good people, muwe na wakati mwema, mbarikiwe. Let's continue praying for this Fred, Senior Dave and the whole team Senior Dave. Wabarikiwe, Mungu awalinde, awaongoze wale wanaendelea na hizi vita ambazo ni kali mno. Mungu awabariki.